Kwa mkuu wa mkoa.
Sasa mngepangana vizuri tupate picha hapo, yaani mnavyokaa hivyo nazikizaga sana.
Na rasi jamani,
Inapatikana kutokana na hizo mbolea zetu. Kwa hiyo kwa leo hapa tutakuomba ukabidhi kana baadhi ya hawa maafisa na wakulima wetu waliotoka katika hizo AMCOS ili wawe sehemu ya kuendeleza kilimo hapa katika mkoa wa Katavi na hususan katika kuongeza tija ya uzalishaji wa mazao mbalimbali.
Watatu ustazi unapewa na mkuu wa mkoa. Pokea. Makofi.
Mzee hapa
Haya, tunaelekea banda la rasi.
ziko mbolea zetu, kwa mfano hii nafaka hii ni kwa ajili ya kupandia, na hii Kani Plus kwa ajili ya utaona hali halisi. Sawa. Tuna mbolea pamba ile ya kwanza, tuna mbolea ya chai, nafaka, top dressing na hiyo ya kukuzia. Tunashukuru. Asante. Sasa hivi tumeshahakikisha. Sasa hivi hapa kwenye godown letu tuna zaidi ya mifuko 15,000, 16,000 ambayo imeshafika kwa maana mbolea kupandia, mbolea kukuzia pamoja na mbolea ya pamba. Na katika magauni mengine yote hapa nchini tayari ziko mbolea za kutosha. Na tunachokifanya sasa hivi tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunafikisha mbolea kwa wakati ili wakulima wetu waweze kuzipata zile mbolea kwa muda mwafaka. Kwa hiyo tuwaondoe wasiwasi, mbolea zipo za kutosha na nyingi za kiasi cha kutosha na uzalishaji utakuwa mzuri. Nashukuru. Kwamba phosphate ambayo imepatikana katika Ziwa Manyara kule Babati. Katika swala zima la kuongeza uzalishaji wa mazao na uzalishaji wa chakula tuite hapa nchini, kama kiwanda tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunazalisha mbolea ambayo ni bora zaidi na inayokidhi mahitaji ya mkulima kwa kuzingatia viwango vya udongo ambavyo tumefanyia utafiti, lakini pia kuhakikisha kwamba elimu ya matumizi bora ya mbolea inamfikia mkulima ipasavyo na kwa wakati. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumejihakikishia kwamba sasa nchi yetu itakuwa katika uhakika wa uzalishaji na kuongeza tija ya mazao mbalimbali. Lakini kama kampuni pia tunaanza kuongeza uwezo wa uzalishaji wa mbolea katika viwanda vyetu. Tumeanza kujenga kiwanda kipya pale Manyara ambacho baada ya muda kitaweza kufikisha kwenye uzalishaji mkubwa zaidi wa mbolea ambazo zitakidhi mahitaji kwa sehemu kubwa sana ya nchi, badala ya kutegemea mbolea kutoka nje ya nchi ambapo kama sasa hivi ilivyo. Kwa sasa ni swala pia la serikali kuangalia namna gani ya kuwasaidia wazalishaji wa ndani ili waweze kufikia malengo kuzalisha mbolea kwa wingi zaidi na kuweza kuwafikia wakulima, kuboresha na kupata mazao mazuri zaidi kulingana na tija inayotakiwa kwa kila eneo.
Msimu huu kwa kweli tulivyojiandaa kabisa, cha kwanza kabisa tunaiomba hii serikali tupatie zile mbolea ambazo sio feki, kwa sababu zile feki kwa kweli tuliweka kwenye mahindi yetu, lakini hazikuweza kuyaweka mahindi yetu katika hali nzuri. Mahindi yetu yalikataa kustawi, alafu yalibadilika rangi yakawa ya njano. Kwa hiyo hatukupata mavuno mazuri. Lakini kwa msimu huu ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuiomba serikali itupatie mbolea ambayo inayokidhi katika mazao yetu ya msimu huu ambao wa kilimo 2023/24.